Lakini gharama haijarudi chini. Manake ni wao wao pale ndio wanalota kutoka kule, wanauza, wanaweka faida kubwa, wengine hawezi sasa kununua. Hiyo hapo bilioni 16 ambayo wamekula hapo. Sasa kutoka hapo wameenda sasa mambo ya mafuta, nataka kuleta petroli kutoka ng'ambo. Hiyo vile vile bilioni 19. Muona mama moja, mama kutoka nyumbani tu, anatoka anasema hii mafuta ni yangu, bilioni 19. Ukiangalia yule mama na buibui, anaweza kupata shilingi bilioni 16? Anaweza kupata eh? Si sarakasi. Anasema hiyo meli ambayo imekuja, hiyo shehena yote ni yangu. Nao jamaa anasema hapana, hii shehena si yako, ni hii kampuni fulani hii. Wao wote pamoja na yeye, yeye walimtumia tu, lakini wao ndio walikuwa wanatumia hiyo njia ya kuiba pesa zetu. Hiyo ni moja nyingine. Sasa wanaanza sasa kuuza shirika ya serikali. Wanataka kuuza mashirika, makampuni ya serikali. Ile kampuni ya kusafirisha mafuta Kenya Pipeline Corporation wanataka kuuza. National Oil Corporation wanataka kuuza. Wanataka kuuza KICC na KCC, yote wanataka kuuza. Sasa bomba ya fereji ndio barabara ya kuleta mafuta ndani ya nchi. Ulimwengu mzima hakuna nchi ambayo imeweka hiyo chini ya mkono ya watu binafsi. Maanake bei ya mafuta itapanda kwa ile kampuni ambayo itanunua hiyo shirika. Lakini kitu gani walifanya? Kabla hajaanza hii mambo ya kuuza hizi mashirika, waliangalia bunge. Bunge ni imepewa jukumu ya kuangalia vile serikali inafanya mambo yake. Lakini wakaanza kwa bunge, wakashika makende ya bunge, wakafinya. Wakafinya makende ya bunge. Sasa hello, bunge imekuwa hanisi. Hanisi sasa. Sasa wanasema bunge imeweka sahihi ya kwamba wanaweza kuuza kampuni yote bila kuliuliza idhini ya bunge. Sasa kila wanaweza kuuza tu nje. Maana bunge sasa hakuna chochote naendelea. Wakileta mambo yao, wale wabunge wengine wanakwenda kunywa chai, wengine hapa ndio wanasema put the question. Put the question. Wapige kura. Ai, alafu nini? Bunge sasa ni bunge hanisi. Makuna makende. Hello. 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 Ndio sababu sasa jukumu ya wananchi wenyewe. Si wananchi wenyewe. Sasa wananchi mpaka wazuie hii mambo. Lakini vile mimi niliambia Kalonzo, hao watu ni kama wale watu ambaye sasa hawawezi kusikia. Hawasikii chochote. Hakuna haja ya kwenda kujaribu kung'ang'ana na wao. Wacha hao. Manake ni wagonjwa na hawajui. Ni kama yule mnyama anaitwa nini? Ngiri. Ngiri si kuna sahau sana. Ukimpiga hapa, akipiga pale, amesahau. Akipiga piga tena pale, akipiga pale, amesahau, sio? Lakini kuna yule mwingine, mnyama mwingine. Tendawili. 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 Kuona anaona, lakini kusikia hasikii ila kwa kigongo. Ni nani hiyo? Nani hiyo? Nani hiyo? Mmeshindwa. Mnipatie mimi mji basi. Mimi mji basi. Nichukue Mwala na Masaku.
Hiyo mnyama inaitwa burukenge.